Jumamosi hii ya tarehe 30 mwezi wa tatu katika ukumbi wa Mlimani City kulikuwa kuna tukio kubwa kabisa ambalo limeandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, ambalo lilihusisha kile ambacho kinaitwa ni Kisarawe Charity Gala Awards Night, ambapo kulikuwa pia kuna swala la harambee ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia elimu Kisarawe katika ile kampeni yake ya Tokomeza Zero Kisarawe. Mgeni rasmi katika event hiyo alikuwa ni makamu wa rais Bi Samia Suluhu Hassan. Sasa mastaa mbalimbali walihudhuria pia katika tukio hili. Ilikuwa kubwa sana na kwa kweli limefana kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa wageni wengine wakubwa ambao walialikwa pale ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Alisimama akazungumza. Katika mazungumzo yake alieleza jinsi ambavyo wanasikitishwa kuona kwamba watu wanapewa umaarufu ambao hawana lolote la maana wanalotoa katika jamii, hasa hasa akitolea mfano wa Mr. Liquid ama Pierre ambaye hivi karibuni amekuwa maarufu sana mtandaoni na mpaka makampuni mbalimbali yameanza kumtumia katika kampeni zao, katika matangazo, na vile vile alitumika katika kuhamasisha ushindi wa Taifa Stars hivi karibuni. Lakini pia mkuu wa wilaya mwenyewe wa Kisarawe Jokate Mwegelo naye alimtumia katika kampeni zake kwa kumpost katika akaunti yake ya Instagram akiipigia promo event yake hiyo.
Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, univumilie tu, mimi ndio jinsi nilivyo. Yaani hauwezi kuwa na taifa lina promote watu wa hovyo wanakuwa eti mpaka ma brand ambassador. Alafu tunategemea watoto wetu watafika kwenye mafanikio kweli? Mwingine alipita pita hapa anaitwa nani si yule Dr. Shika yule naye kafia wapi? Mimi ningefikiri watu kama hawa ndio wanaopaswa kupata nafasi na kujulikana, sio hao walevi wenu mnaotutangazia usiku na mchana.
Kwa hiyo pale mkuu wa mkoa alisimama na kueleza jinsi ambavyo sasa hivi watu wa aina hiyo wanapewa umaarufu na kufikia hadi kuwa ma brand ambassador wa makampuni na watu wa maana ambao wanafanya vitu vikubwa wanasahaulika. Baada ya hiyo kauli mambo yaligeuka, na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba hiyo ndio imekuwa ni topic muhimu sasa hivi mtandaoni, na wengi wamekerwa na kauli ya Mheshimiwa Paul Makonda wakiona kama vile hajamtendea haki Pierre kwa kile ambacho amekizungumza. Miongoni mwa watu ambao wameongea kwa uwazi kabisa kusikitishwa na kauli hiyo, japo ameandika kistaarabu sana, ni Ray C ambaye ameweka picha inayosambaa mtandaoni vile vile ikionyesha reaction ya Pierre wakati akiwa ukumbini pale, kwa sababu naye alialikwa, alikuwepo. Kwa hiyo hiyo kauli wakati mkuu wa mkoa anaongea, naye alisikia live, alimuona kabisa wakati anaiongea. Kwa hiyo kuna hii picha ambayo inamuonesha Pierre au Mr. Liquid akiwa katika bumbuazi fulani hivi, unaona eh? Ray C katika hii caption ameandika, Mr. Pierre, hii picha imeniuma. Mara ya kwanza kumuona huyu baba ni hapa hapa Instagram. Video niliiona alikuwa kwenye baa anafanya vituko vyake kama kawaida. Nilicheka mno na nikawa kila nionapo video zake lazima nitazame, na kikweli anafurahisha kuanzia yeye mwenyewe na vituko vyake. Hakika anaweza kukufanya ukacheka ukasahau shida japo kwa dakika. Naamini kama ilivyo kwa sisi binadamu, ana mapungufu yake anayoyajua yeye na Mungu wake. Kinachonifanya nizidi kumfuatilia ni kuona hatua anazozipiga kutoka kushinda kwenye baa mpaka kuanza kutumika kwenye matangazo ambayo nayo hutufanya kufurahi na kusogeza siku. Naamini hata wanaomtumia kwenye biashara zao wameona kitu ndani yake mpaka kufikia makampuni kumpa ubalozi. Naamini hata yeye bado kama haamini vile heshima anayopewa. Labda Mungu anamwamsha, labda anataka kumuonesha yeye ni wa thamani pamoja na mapungufu yake ili ajitambue, abadilike. Na kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vya dini, Mungu huwainua wadhaifu juu ili ukuu wake uonekane kwa wale wasiomwamini wanamwamini. Na ndio maana leo utaona comment mtu anashangaa, yani Mr. Liquid leo kawa balozi, leo Ray C kapona, unaitwa ukuu wa Mungu huo. Mimi nina imani kabisa akipata watu watakaomsimamia kwa makini, naamini atafika Mungu anapotaka afike, kutoka Mr. Liquid to Mr. Pierre. Tujaribu kuwa na upendo na kila mtu, maana kesho hakuna ajuae. Na muamini Mungu sana, sababu ameonyesha ukuu wake katika maisha yangu. Naamini ipo siku utabadilika Mr. Pierre. Hashtag jitafutie riziki baba. Hashtag usikate tamaa mapema. Kwa yeyote yule anayepitia mitihani kwenye maisha ya kila siku, hii posti na kuhusu pia. Sasa umeona jinsi ambavyo Ray C alivyoandika. Ameandika vizuri sana kwa busara nyingi sana. Comments nyingi bado zinaendelea kumshambulia mkuu wa mkoa kwa kauli yake ambayo alisema katika usiku huo. Na ukipita katika peji yake ya Instagram katika post ya mwisho utaona jinsi ambavyo watu wengi sana wamechukizwa na kauli ya mkuu wa mkoa na wanamshambulia sana. Mwingine ambaye ameshambuliwa katika drama hii ni Shilole, ambaye naye vile vile alisimama na kumuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kuwalaumu sasa waandishi wa habari ambao wamekuwa wakimpa exposure sana Pierre na kusema kwamba ni mtu wa hovyo na kwa nini wasifanye vitu vya maana na wanaendelea kuentertain vitu ambavyo havina maana katika jamii. Na yeye vile vile ukipita katika peji yake ya Instagram utakutana na matusi na ameshambuliwa vikali kutokana na kile ambacho amekisema. Lakini wengine vile vile wanasema yeye pia huko nyuma alikuwa ni mtu wa ovyo pia, yani ni mtu aliyekuwa anadharaulika tu, hana heshima yoyote, lakini watu wamemzoea vile alivyo, amepewa heshima na ndio maana hata naye anapata deals mbalimbali za brand ambassador, makampuni yanayowekeza kwake. Wanadhani sio vyema kwa mtu kama yeye kusahau alikotoka na kuanza kuwakejeli watu kama Pierre ambaye yeye vile vile anatafuta tu maisha, na kiukweli unaona jinsi ambavyo amefanikiwa na watu wengi wanampenda. Na hata ukiangalia sasa hivi Pierre amebadilika, unajua zile clips za ulevi ulevi sio nyingi sana, unaona tu sasa hivi ana entertain. Labda kama alivyosema Rais ni kwamba Mungu anaonesha ukuu wake, na huko mbele ya safari huyu anaweza akawa ni mtu tofauti kabisa. Wewe una mtazamo gani? Ni issue ambayo sasa hivi ni ya moto kabisa mtandaoni, watu wanajadili, na hii clip ya mheshimiwa imesambaa mtandaoni, clip ya Shilole imesambaa mtandaoni, lakini vile vile picha za Pierre zimesambaa sana mtandaoni, na pengine hili ndio tukio ambalo limefunika sasa tukio la jana la uchangishaji wa fedha kwa ajili ya Tokomeza Zero. Unaona kabisa kwamba hili leo ndio linalozungumziwa zaidi. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.